Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibuni kutafakari neno la Mungu siku ya Jumamosi, juma la 8 ya mwaka. Leo sisi tunapotafakari Injili yenyewe, tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Sifa kwako e Bwana. Yesu na wanafunzi walifika Yerusalemu. Alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Yesu akawaambia, nitawauliza neno moja, nanyi mnijibu. Kisha nitawaambia ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Ubatizo wa Yohane ulitoka mbinguni au kwa mwanadamu? Nijibuni. Wakasemezana wao kwa wao wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema mbona basi hamkumwamini? Ila tukisema ulitoka kwa mwanadamu, waliogopa watu, maana watu wote walimwona Yohane kuwa nabii halisi. Wakamjibu Yesu wakasema, hatujui. Yesu akamwambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Neno la Bwana. Ndugu zangu, karibuni kwa kutafakari siku hii ya Jumamosi neno lenyewe la Yesu. Tunaona kwamba watu walikuwa na shangaa au walikuwa na waziwazi kuhusu mamlaka ya Yesu, lakini kwa kweli sio kwa walikuwa wana waziwazi, lakini wanataka kwa kumkamata Yesu kwenye neno. Ndipo watu wale waandishi ndio walikuwa wanamuulizia kwamba kuna maswali mengi wanaleta ili waweze kumkamata kwenye neno. Tujue kwamba hata katika maisha yetu inawezekana watu mbalimbali wanaweza kuja na kuuliza tu kuhusu kwa kukutetea wewe kuhusu imani yako. Wewe unajua vizuri, wewe unaelewa vizuri neno lenyewe. Kama hujui ujifunze kuliko ya kwenda na kujibisana kwa wale watu mbalimbali ambao wanaweza kuja na kukuulizia wewe maswali. Bora wewe utumie busara yako ya kuachana na hayo. Na kwa ajili ya kujaribisha, wewe usiende kwa kutafuta mambo mbalimbali ambayo yanaweza kukuangusha wewe kwa imani. Maana sisi tunaweza kuona kwamba mara nyingi sisi wenyewe tunaenda kwa mikutano mbalimbali, kwenye sala mbalimbali ambako sisi tunafikiri kwamba kuna kitu kipya kipo kule, au sisi tu wenyewe tunauliza kwamba je, mimi nitapata kitu gani ziada? Yesu anasema kwamba hakuna haja wewe uende ujibu kwa kila moja, na watu wengi wanakuulizia maswali kadhaa kadhaa kuhusu yale, lakini sasa wewe usiwe unaenda kujiingiza katika matatizo. Kwanza utambue kwamba wewe ni nani, ujitambue kwamba wewe ni nani, na umtambue Yesu wewe unayemwamini. Ukiwa unamtambua Yesu wewe unayemwamini, ukiwa ukiweka imani yako kwa Yesu, ujue kwamba maisha yetu yatakuwa ya furaha. Usiendelee kwa kutembea kwa kuulizia kwamba huko ndio wokovu. Je, utapata wokovu huko? Utapata nini huko? Ndio sasa wewe usiende kwa kutafuta tafuta yale ambayo wewe unafikiri kwamba utapata ziada. Ukiwa unamwamini Yesu, basi inatosha unyamaze na maneno ya wenzako kwa kusema kwamba mimi ninayomwamini Yesu, mimi namjua na mimi nayahitaji hayo na hayo yanatosha. Hakuna haja ya kuendelea kwa kujibizana na maswali ambayo ni ya waongo. Tuendelee kutembea katika baraka ya Mungu ili Mungu awe pamoja nasi. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba Na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.